Karibu mtazamaji wa Kamera Mwandishi, kama ilivyoada katika kipindi cha Kitaani Kwetu. Sasa leo Kamera Mwandishi tuko ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa ambako tunaweza kupiga stori na baadhi ya wanafunzi wakiweza kuzungumzia swala zima la safari yao ya masomo wao katika vyumba vya mtihani, kitu gani ambacho yeye kama mwanafunzi kishawahi kutokea hawezi kukisahau katika maisha yake ya masomo. Sasa tunaweza kupiga stori nao moja mbili tatu ambazo wao wataweza kutueleza, lakini bila kusahau nyuma ya kamera yuko Alex Mavindi, langu jina ni Fredrick Ndahuka, mitaani wanapenda kuniita Mkorosai. Sasa fuatana nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Kama nilivyokuambia kwamba tutaweza kutana na wanafunzi ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, wao wakaweza kutueleza ni kitu gani ambacho washaikutana nacho katika chumba cha mtihani hawezi kukisahau, lakini kitu gani ambacho wakiwa katika chumba cha mtihani hawezi kukivumilia au kitu hicho kinaumiza sana akili. Sasa niko na mwanangu hapa ambaye anaweza kutueleza experience yake, alishawahi kupigwa KO ya aina gani ndani ya chumba cha mtihani. Eh bwana, mambo vipi?
Poa poa, mambo vipi?
Safi. Eh bwana, unajulikana kwa jina la nani hapa chuoni hapa?
Najulikana kama Lukman Ibrahim, ni siala wa Certificate in Law.
Okay. Eh bwana, najua umesoma wewe kama mwanafunzi, umepitia changamoto mbalimbali katika kusoma kwako, umefanya mitihani mingi naelewa hivyo. Sasa kitu gani ambacho wewe kwenye mtihani labda kishawahi kutokea au uweze kukisahau kwa sababu kishawahi kutokea, au kitu gani wewe ukipendi ukiwa katika chumba cha mtihani?
Kwa kumbukumbu zangu kitu ambacho kisha kunitokea kwenye mtihani ni swali ambalo niliona kwenye daftari nikalipuuzia, na nimeingia kwenye chumba cha mtihani na nikalikuta kama nilivyo. Ile situation iliniumiza sana, niliumia mno kwa kuliacha lile swali.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba watu kwamba katika kusoma kwao kila kitu wao wanakisoma au wasio wanapuuzia vitu, au kitu gani ambacho sasa hivi ukikaa ukikumbuka hivyo sema siwezi kukirudia tena ambacho kishawahi kunitokea kwenye chumba cha mtihani?
Ile ni upuuziaji wa vitu, kwamba mimi nawashauri watu katika kusoma kwao wasipuuzie chochote ambacho kile mwalimu kafundisha.
Basi inapendeza sana mwanangu, ukiangalia kamera pale usema, ukiwaambia hiyo kauli yako ambayo umesema mwishoni kwamba unawaambia nini watu ambao wana tabia ya kupuuzia vitu au wana tabia ya kupuuzia vitu ambavyo wanakuwa wanaviona katika madaftari.
Mimi nawashauri kwamba kila kitu ambacho mwalimu anakuwa anafundisha tujitahidi kupita humo, tusipuuzie, kwa sababu hatujui mtihani unakuwaje na nani anatunga.
Poa sana mwanangu, umetisha. Hapo. Kitu gani ukipendi ndani ya chumba cha mtihani ndio swali letu ambalo tunaweza kuzungumzia leo ndani ya Kamera Mwandishi katika kipindi cha Kitaani Kwako. Sasa hapa bado naenda kuzungumza na wanafunzi ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, lakini wakati huu tumekutana na mrembo hapa ambaye yupo upande wangu wa kushoto, ambaye yeye ataweza kutueleza kitu gani ambacho hawezi kukisahau kilimtokea ndani ya chumba cha mtihani. Dada, mambo vipi?
Safi, naitwa Gloria Pereus, nasoma bachelor mwaka wa pili. Mi kitu ambacho sikipendi kwenye chumba cha mtihani ni ile upo unafanya mtihani, mwalimu anakuja anasema kwamba swali fulani lilikosewa, kwa hiyo msubiri mtapata majibu baadaye au litakuja kukosolewa baadaye ndio mje kufanya. Kingine ambacho sikipendi ni ile mtu hajajiandaa lakini anakugongea upate kumsaidia, ndio hivyo.
Lakini kitu gani ambacho kishawahi kutokea labda ambacho wewe binafsi yako uweze kukisahau?
Mimi kitu ambacho kishawahi kunitokea ni ile tulichelewaga kuingia kwenye mtihani, muda ukawa unahesabiwa, lakini tulipofika kwenye mtihani ile tukaambiwa muda wa kwanza, risala la kwanza limetumika, kwa hiyo tukatumia nusu saa ya mwisho iliyokuwa imebakia. Hicho kilitufanya tufeli, matokeo yalikuwa mabaya, sio mazuri sana, sababu darasa letu wengi walianguka kwenye C na sio A wala B. Asante.
Huyo ni Glory ambaye yeye anazungumza kuhusiana na kitu ambacho kishawahi kumtokea kwenye chumba cha mtihani. Lakini Glory, wewe kama mwanafunzi sasa unamwambia nini mtu ambaye yule mwenye umesema kwamba upendi tabia ya kugongewa mtu anakuomba majibu, unamwambia nini sasa mtu mwenye tabia kama hizo ambaye anakutazama wakati huu? Sasa uko unanijibu, angalia kamera pale, uko unasema kwamba wewe mwenye tabia ya kuomba majibu, mimi sipendi ufanye hivi.
Kitu ni kwamba kama unataka kufanikiwa, jiandae mapema ili unajiamini kwenye mtihani na upate kujibu vyema na kufanikiwa vyema.
Ah, poa basi, amna magonga tano hapa. Safi. Tukiwa bado ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa tunapiga story na wanetu ambao tunakutana nao hapa ambao wao wanasoma ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Wao wataweza kupa experience yao kitu gani hawezi kusahau ambacho walikutana nacho katika chumba cha mtihani. Sasa hapa nimekutana na mwanangu. Eh bwana, mambo vipi?
Safi kwema.
Safi tu. Hapa nakufahamu kwa jina gani?
Kwa majina yangu naitwa Zawadieli Israel Molele.
Eh bwana, nafahamu umefanya mitihani mara nyingi sana eh. Yeah. Umepitia mtihani darasa 4, darasa la 7 pale, ukafanya mtihani form 2, ukafanya mtihani form 4, ukafanya mtihani form 6, mpaka leo upo ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa. Umeona bwana, kwa hiyo unaweza kutupa experience yako kitu gani ambacho wewe ukiweza kukisahau kishawahi kutokea katika hizo safari zako zote za kufanya katika kufanya mitihani uko katika chumba cha mtihani, yani kitu gani ambacho wewe huwezi kukisahau?
Asante. Kama mimi hapa kitu ambacho sitoweza kuisahau ambacho kili ambacho sitoweza kuisahau. Siku moja bwana, tulikuwa tunafanya mtihani. Sasa niliona swali rahisi ambalo niliona kama ni nyepesi ile hapo, haiwezi ikanifanya kwamba baadaye nisiweze kufanya. Sasa baadaye nilivyoiacha nimeona kwamba kuna magumu, kuna mengine kama yanaleta changamoto. Sasa baadaye hapa nikasema ngoja ile hapa kwa sababu ni kidogo, ile hapa nitaweza kuielewa baadaye. Sasa baadaye nikaiacha. Baadaye sasa nashangaa baadaye nimefika mwisho muda wa kufanya mtihani. Nashangaa swali silifanya alafu nimeliacha. Sasa naona ambapo sasa hiyo sitoweza kuisahau sasa hiyo kitu yani.
Sasa hapo unataka kuambia nini watu ambao wanakutazama kuhusiana na wewe uliweza kuliacha swali ambalo unaliweza ukiamini kwamba utalirudia? Sasa mtu ambaye anakutazama labda yeye ni mwanafunzi na anapitia kwenye harakati za mitihani, sasa unamwambia nini?
Mimi kama mimi nashauri wanafunzi wenzangu kwamba swali tusidharau swali. Endapo tukiona swali ambalo tuna uwezo nalo wa kulifanya, tuliwahi hilo hapo.
Lakini tunauaga tunafundishwa kwamba mtu afanye mtihani ambao aanze kwanza maswali ambayo yale anaweza. Sasa wewe kwa nini ulianza kwa maswali ambayo unaona magumu ukaanza hayo ukaacha ambalo unaliweza?
Mimi kama mimi naweza nikasema kama vile uzembe fulani hivi, kwa sababu nilidharau ile kama vile udharau, kwa sababu nilidharau ile kwamba naweza kwanza nifanye magumu afu baadaye nije baadaye kulifanya ile rahisi, unaona? Kwa hiyo pale sasa itakuwa ni kama uzembe fulani hivi. Kwa hiyo tusidharau maswali yani hapo hivi.
Basi tazama kamera pale, mwambie mwanafunzi chochote ili asiweze kufanya kosa ambalo wewe ulishawahi kulifanya.
Yeah. Basi wanafunzi wenzangu, tusidharau maswali. Tukishaona swali lile ambalo tunaweza nao kulijibu, tulianze na hilo hilo swali tujibu, kwa sababu baadaye tunaweza tuache hili swali baadaye kumbe ndilo tunalo pro max. Yeah.
Basi mtazamaji, hatujaishia hapo, bado tunaendelea kupiga story na wanetu ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, wakaenda kutupa experience ambazo washawahi kutana nazo katika vyumba vya mitihani. Jina langu ni Fredrick Ndauka, bila kusahau nyuma ya kamera ni Alex Mavindi. Hii ni kamera mwandishi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment on YouTube kule. Kabla hujabonyeza alama ya kengele, basi bonyeza sasa ili uwe wa kwanza kupata vipindi ambavyo vinaweza kuburudisha kama hivi hapa hivi. Nipo bado ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa, tunaweza kupiga story pia bado na wanafunzi, lakini kwa wakati huu nimekutana na mrembo huyo ambaye yeye ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa. Ili afike Chuo Kikuu cha Iringa kapitia mitihani mingi sana ambayo yeye amefanya. Ataweza kutupa experience yake kuhusiana na kitu gani ambacho aweze kukisahau katika chumba cha mtihani au kitu gani akipendi akiwa katika chumba cha mtihani. Dada, mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Happy.
Unasoma kozi gani?
Hello.
Unasoma sheria. Eti dada, wewe katika chumba cha mtihani kitu gani ambacho ukipendi au kitu gani kishawahi kutokea kwenye safari yako ya masomo?
Sipendi kuombana majibu ba.
Ndio kuombana majibu. Ulishawahi kutokea labda wewe mwenyewe labda ikakutokea labda mtu akakuomba majibu ikawa shida mpaka ikakupelekea wewe haupendi?
Ah, sijaitokea ila
Haupendi. Kwa hiyo unamshauri nini mtu ambaye ana tabia ya kuomba majibu?
asome.
Asome. Basi tazama kamera pale, tazama kamera uko unamwambia kwamba mtu mwenye tabia ya kuomba majibu wewe unasoma, mimi sipendi.
Mtu mwenye tabia kwamba majibu usome ili ufaulu, usombe majibu.
Ah, poa basi umetisha. Nyuma ya kamera ni Alex Mavindi anahakikisha video kali zinatoka kama hivi ambavyo mtazamaji wangu unaweza kuona, lakini upande wangu wa kushoto yuko mtoto wa kike ambaye yeye ataweza kutupa experience yake ambayo ameweza kukutana nayo katika vyumba vya mitihani. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani? Unasoma kozi gani?
Naitwa Adria, nasoma sheria.
Dada, najua umefika Chuo Kikuu cha Iringa, nadhani umekutana na mitihani mingi sana ambayo imekufanya wewe kuwa bora mpaka kuweza kuchaguliwa na Chuo Kikuu cha Iringa. Sasa kwenye safari yako ya masomo ambayo wewe umepitia, najua umefanya mitihani, kitu gani ambacho uweze kukisahau kilikutokea ndani ya chumba cha mtihani?
Kitu ambacho siwezi nikakusahau pale mnapopewa muda wa kufanya ule mtihani, halafu muda huo unakuwa hautoshi. Unaona, unatoka kwenye mtihani hujamaliza maswali. Kwa mimi nilikuwa natoa ombi kwamba pale ambapo wanatoa muda waongeze muda wa kutosha ili mtu upate kujifikiria sana ili uweze kufanya mtihani na kuweza kumaliza kwa haraka zaidi.
Sasa labda kushawahi kutokea jambo ambalo wewe ulishindwa kumaliza mtihani kwa ajili ya muda katika safari yako ya masomo, labda ukashindwa kumaliza mtihani kwa ajili ya muda, ishawahi kutokea hivyo?
Ishawahi kunitokea.
Sasa lakini pia kitu gani ambacho ukiwa katika chumba cha mtihani unakuwa ukipendi?
Sipendi labda ile hali ya mtu Kukuita kwenye chumba cha mtihani. Yaani unaona kabisa mtu anakuita kwenye chumba cha mtihani anakutoa ile hali ya kufanya kile kitu ambacho unaweza kufanya kwenye mtihani.
Sasa una neno gani kwa mtu huyo mwenye tabia ya kuita wenzie kwenye chumba cha mtihani?
Ninashauri kwamba pale unapokuwa unafanya mtihani unatakiwa huwe makini na ufanye mtihani, so unamgusa mgusa mwenzako au kumvuta au kumuita, maana inaweza katokea tatizo, unaweza kufutia mtihani au kafukuzwa chuo.
Basi umetisha sana. Hapo. Kwa wewe mwenye tabia ya kusumbua watu ndani ya chumba cha mtihani, naamini leo utakuwa umejifunza kwamba kitu kama hicho kinaweza kusababisha kufutiwa matokeo yenu au kukutana na tatizo lolote ambalo linaweza kusababisha kukatiza kwa ndoto zenu. Hivyo basi naamini umejifunza vitu vingi sana kupitia kipindi cha Kitaani Kwako ndani ya Kamera Mwandishi. Jina langu ni Fredrick Ndauka, nyuma ya kamera ni Alex Mavindi. Lakini usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. Hii ni Kamera Mwandishi, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu na vipindi ambavyo vinaburudisha kama hivi, basi fanya kutusubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Kamera ya Mwandishi. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana.